Nashukuru sana wanahabari kwa kuweza kufika. Tumewaita ili kuwapa taarifa ya mkutano wa mwaka wa Chama cha Mahakimu na Majaji wa Jumuiya ya Madola. Utafanyika kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 28 mwezi huu hapa Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano wa BOT, Benki Kuu. Na mkutano huu umetayarishwa kupitia Chama cha Majaji na Mahakimu wa Tanzania ambacho rais wake ni Mheshimiwa Jaji Kitosi, na Chama cha Majaji na Mahakimu wa Tanzania ni mwanachama hai wa Chama cha Majaji na Mahakimu wa Jumuiya ya Madola, na tumekuwa hai tangu mwaka 1970, na ni kawaida kwa Chama cha Majaji wa Jumuiya ya Madola kuwa na mikutano ya kila mwaka katika nchi mbalimbali. Na mwaka huu tumepata bahati kwamba Tanzania imeteuliwa kuwa mwenyeji wa mkutano huo, na mkutano wa mwaka jana ulifanyika nchini Guyana, Georgetown, Guyana, Amerika ya Kusini. Na kwetu Tanzania ni kwa mara ya kwanza tunapata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano huo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kujivunia. Maudhui ya mkutano huu wa Dar es Salaam ni mahakama kama mahakama madhubuti inayowajibika na jumuishi, building an effective and accountable and inclusive judiciary. Huo ndio utakuwa maudhui wa mkutano, na maudhui haya yanaendana kabisa na nguzo tatu za mahakama yetu inayoongoza mpango mkakati. Kwa hiyo ni mkutano ambao utakuwa na faida kubwa sana kwetu Tanzania. Mkutano huu utafunguliwa tarehe 25 mwezi wa 9 na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na utafungwa tarehe 27 mwezi wa 9 2017 na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Na vile vile kutakuwa na ziara ya siku moja kwa wajumbe watakaohudhuria mkutano huo kwenda kutembelea Zanzibar. Sasa malengo ya mkutano wa Dar es Salaam, kwanza ni kubadilishana uzoefu kwenye masuala ya utawala wa sheria na katika kujenga na kuendeleza uhuru wa mahakama. Hilo ni jambo ambalo limekuwa ni kawaida kabisa katika mikutano kama hiyo. Vile vile kuwa chanzo cha elimu endelevu kwa mambo ya sheria, kubadilishana uzoefu na mambo mbalimbali ambayo yanahusu utawala wa sheria. Vile vile kwa kubadilishana mawazo kuhusu namna gani nchi mbalimbali zimekuwa zikikabiliana na changamoto katika maeneo ya uhuru wa mahakama na utawala wa sheria. Na vile vile tutapata nafasi ya kutathmini yale maazimio muhimu ambayo tulikubaliana mwaka jana katika utekelezaji wake umekuwa ni wa aina gani. Idadi ya washiriki hadi sasa waliothibitisha ni 354 watahudhuria mkutano huo, na utakuwa ni mchanganyiko wa majaji wakuu, majaji wa mahakama za juu, marais katika nchi ambazo viongozi wa mahakama zao ni marais, majaji, mahakimu, wasajili ambao watatoka nchi mbalimbali kama 27 au 30. Kuna nchi nyingi sana za Jumuiya ya Madola kutoka Afrika zitahudhuria, kwa mfano Cameroon, Gambia, Ghana, Kenya, Lesotho, Malawi, Swaziland, Mauritius, Nigeria, Ushelisheli, Afrika Kusini, Tanzania, Uganda na Zanzibar kutoka Afrika. Na nchi nyingine ambazo zitakuwa na wawakilishi zitakuwa Australia, Bahamas, Bermuda, Canada, Cayman Islands, Guyana, Jersey, Malaysia, Papua New Guinea, Scotland, Trinidad na Tobago, Uingereza pamoja na Marekani. Hao wote watahudhuria na watakuwa na wawakilishi. Majaji, idadi ya majaji na mahakimu kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani Ni kama 50 watakuwepo, na kutakuwa na majaji wakuu 13. Kutakuwa na jaji mkuu kutoka Papua New Guinea, jaji mkuu kutoka Jersey, jaji mkuu kutoka Guyana, jaji mkuu wa Uganda atakuwa hapa, jaji mkuu wa Malawi atakuwa hapa, jaji mkuu wa Swaziland atakuwa hapa, jaji mkuu wa Lesotho atakuwa hapa, jaji mkuu wa Gambia atakuwa hapa, jaji mkuu wa Zanzibar atakuwepo, jaji mkuu wa Msumbiji atakuwepo, jaji mkuu wa Namibia atakuwepo, na jaji mkuu wa Kenya vile vile atakuwepo. Vile vile kutakuwa na viongozi wengine mashuhuri watu mbalimbali, kwa mfano marais wa mahakama mbalimbali ambao vile vile watakuwepo, pamoja na rais wa chama cha majaji wa Jumuiya ya Madola vile vile atakuwepo. Mada mbalimbali zitazungumziwa katika mkutano huo, kwa sababu kutakuwa na wataalamu ambao wataongoza mada hizo. Mada ni kwa mfano kukabiliana na vizuizi vya kupatikana kwa haki, vitu gani ni vizuizi katika upatikanaji wa haki, ucheleweshaji wa mashauri, ufinyu wa bajeti, taratibu mbalimbali za kimahakama zinazochelewesha mashauri, vitendo vya rushwa, utovu wa maadili, uboreshaji wa maslahi na uwekaji wa mazingira bora ya kufanya kazi, uendeshaji wa kesi za jinai katika maeneo mapya, kwa mfano kesi za ugaidi, uzingatiaji wa haki za binadamu, nafasi ya mahakama katika vita dhidi ya ujangili na uhifadhi wa maliasili. Kwa hiyo kuna mada mbalimbali ambazo zinaweza zitazungumzwa na wajumbe katika mkutano huo. Sasa kwetu Tanzania tunadhani mkutano huu ni muhimu sana kwa sababu majaji wetu na mahakimu wapatao 50 ambao watahudhuria watapata fursa ya kujengewa uwezo, kubadilishana uzoefu na wale ambao watakuwa wamehudhuria, hasa hasa maeneo ambayo ni mapya katika maeneo yetu ya kisheria, kwa mfano jinai za kigaidi, makosa ya kimtandao na kadhalika. Haya ni maeneo mapya ambayo pengine tunaweza kupata uzoefu kwa kubadilishana na mawazo na wale watakaohudhuria. Vile vile ni fursa muhimu sana katika kuitangaza Tanzania kiutalii, na tumewaomba viongozi kutoka Wizara ya Utalii na Maliasili wawepo ili waweze kutangaza fursa ambazo zitakuwepo pale. Wageni wengi baada ya mkutano watapenda kubaki Tanzania kwa sababu kuna msemo ambao unasemwa kwamba mtu anayekuja Tanzania kwa mara ya kwanza huwa mara nyingi atarudi tena na atarudi tena kwa sababu ya vivutio vingi ambavyo vipo. Hawa wageni vile vile ni wengi sana, kwa hiyo kutakuwa na biashara kwenye mahoteli na maduka mbalimbali, watazunguka mitaani vile vile, wakipata nafasi watatembelea maeneo mbalimbali, Bagamoyo watakwenda, makumbusho ya taifa watakwenda. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi nzuri sana ya kuitangaza nchi yetu kupitia mkutano kama huo. Vile vile watataka kujifunza ni namna gani mahakama yetu inatekeleza mpango mkakati wa miaka 5. Watatembelea sehemu mbalimbali za mahakama, wataangalia majengo mapya ya bei nafuu ambayo mahakama inajaribu kuyajenga ili kuharakisha ujenzi wa majengo ya mahakama. Na kubwa zaidi nadhani ile siku moja ambayo wataitembelea Zanzibar, ambapo watapata fursa ya kuangalia vivutio mbalimbali huko Zanzibar na baadaye kurudi jioni hapa Dar es Salaam. Kwa ufupi tu ningependa tushirikiane kuwajulisha wananchi kwamba tuwaonyeshe ukarimu hawa wageni watakavyokuja na tuonyeshe fursa mbalimbali ambazo jamhuri yetu inatoa, na nadhani katika makala yenu mbalimbali mtaweka mambo mbalimbali ya kuvutia ili waweze kujua kwamba Tanzania ipo na kuna mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza kutoka Tanzania.